Naitwa Dr. Titus Mabula, napatikana hapa kituo cha Ivigo Herbal Clinic hapa stendi ya 88 Mbeya. Kwa siku ya leo kwenye somo letu la masuala ya afya tunazungumzia ugonjwa ambao jamii nyingi pengine inaugua na haiwezi kutambua ni ugonjwa gani. Tunasema ni ugonjwa wa Brusela. Brusela ni ugonjwa ambao unatokana na sababu ambazo tutaziona hapa, lakini mara nyingi huenezwa ama huambukizwa na bakteria wa Brusela. Kwa hiyo kitaalamu ugonjwa huu tunasema ni brucellosis. Brucellosis ni ugonjwa ambao mara nyingi unapokupata kuna dalili ambazo pia utaziona, na tuanze na zile sababu ambazo zinasababisha huu ugonjwa wa Brusela. Ni ugonjwa ambao mara nyingi huambukizwa na wanyama ama mtu ambaye anashika kinyesi cha wanyama ama kunywa maziwa ambayo hayajatibiwa, kwa maana kwamba hayajachemshwa. Hali hiyo kama kuna vimelea vya bakteria ya Brusela, maana yake ni kwamba tayari utakuwa umeshapata huo ugonjwa wa Brusela. Na pia kula nyama ambayo haijaiva vizuri pia hupelekea wewe upatwe na huu ugonjwa wa Brusela. Lakini pia kwa watu ambao wanajishughulisha na shughuli za machinjioni, ambao wanachinja wanyama hawa pia wanakuwa wanajiweka kwenye hatari zaidi pia ya kupatwa na huu ugonjwa wa Brusela. Jamii pia ya wafugaji, kutokana na mazingira, muda mwingi wanashika mifugo, wanacheza na wanyama kama mbuzi, kondoo, ng'ombe, nguruwe, mbwa, paka. Hawa wote wanyama wana uwezo wa kumbeba huyu bakteria wa Brusela na mwisho wa siku ukapata maambukizi ya ugonjwa wa Brusela. Ugonjwa huu mara nyingi unapokupata kuna dalili ambazo utaanza kuziona, na dalili za kwanza kabisa utaanza kupata shida ya homa. Utapata homa kali. Homa hii inaweza ikaambatana na mwili kukosa nguvu ama viungo vya mwili vinakosa nguvu, na wakati mwingine utapata shida ya mkojo. Kwa hiyo unapopata haja ndogo inakuta kwamba unapata maumivu makali sana ya haja ndogo. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hii ni dalili ya mtu ambaye amepata hayo maambukizi ya Brusela. Na pia Brusela isipotibiwa ina madhara yake. Moja ya madhara makubwa sana ambayo yanaweza kupatikana kwa mtu ambaye amepatwa na Brusela na isipopata matibabu kwa muda mwafaka, inaweza kupelekea ulemavu, kwa maana kwamba mtu akawa viungo vya mwili ukawa havina uwezo tena wa kuweza kusimamisha ili uweze kutembea. Lakini pia ugonjwa huu wa Brusela pia na unaweza pia kupelekea mtu kupatwa na changamoto ya utasa, kwa maana kwa mwanaume, kwa sababu bakteria hawa pia huwa wanaweza kajipenyeza mpaka kwenye korodani na kupelekea athari kubwa sana kwenye afya ya uzazi wa mwanaume. Na pia kwa upande wa mwanamke anapopatwa na hii changamoto ya Brusela inaweza pia ikapelekea ugumba, yaani kushindwa kupata mtoto kutokana na hii changamoto ya bakteria wa Brusela kuingia kwenye mfumo wa uzazi na mwisho wa siku kuleta athari kubwa sana kwenye afya ya uzazi. Vitu vya kuzingatia kwa wale ambao pengine sasa hajapatwa na huu ugonjwa ni kitu cha kwanza ni kujiepusha na kunywa maziwa ambayo hajachemshwa, lakini pia kujiepusha na ulaji wa nyama ambao haijaiva vizuri, hasa hizi nyama za kuchoma, kuchemsha ni kuepukana nao. Lakini pia kugusa damu ambaye ya mnyama ambaye hajafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu. Mara nyingi watu ukuta kwamba unakuta labda ng'ombe kafa, wanakula kile kibudu ama nyama ya ng'ombe ambaye amekufa bila kujulikana amekufa kwa ugonjwa gani. Hali hiyo ni inaweza ikakupelekea hatari ya kiafya. Lakini pia ni vyema ukatumia zile PPE ambayo tunasema ni personal prevention equipment, yani kutumia vile vifaa vya kujiepusha, yani kukulinda na maambukizi ya magonjwa ya epidemics. Hali hiyo pia inaweza ikakusaidia wewe usipate hayo maambukizi ya bakteria wa Brusela. Lakini pia tujitahidi pia kusafisha mazizi kwa kupiga dawa haya mazizi ya mifugo.
Lakini pia kutokuchezea wanyama ambao hawajafanyiwa chanjo au kufanyiwa kuoshwa na dawa, ambao pia hao bakteria ni rahisi pia kuwapata kama wewe utagusa wanyama ama kinyesi cha wanyama ambacho utakuwa huna uhakika nacho na usalama wake. Hali hiyo pia inaweza ikapelekea wewe ukapatwa na hayo maambukizi ya ugonjwa wa Brusela. Matibabu yake kwa yule ambao tayari ameshapata maambukizi, mara nyingi tiba yake huwa inachukua muda mrefu. Baada tu ya uchunguzi na kugundulika kwamba una shida ya hiyo Brusela, ndipo utaanzishiwa matibabu. Ivigo Herbal Clinic tunayo dawa nzuri sana kwa changamoto ambazo mtu atapata hayo maambukizi ya Brusela. Dawa hii utaitumia kwa takriban wiki 3 ambazo sawa na siku 21, utakuwa tayari tatizo la maambukizi ya Brusela yatakuwa yameisha kwako. Niwaombe tu kwamba Ivigo Herbal Clinic unaweza kututembelea kwenye kituo chetu cha hapa Mbeya, tuko stendi ya Nane Nane karibu na geti la kutokea magari. Mkono wa kushoto utaona kituo chetu kimeandikwa Ivigo Herbal Clinic, kituo cha tiba asili. Basi tunakukaribisha hapo kwa ajili ya changamoto mbalimbali za magonjwa ya kiafya.